Mtazamaji wa Njombe Online TV, leo ni siku nyingine tena tumekutana hapa, lakini tukio kubwa ambalo limefanyika leo ni mkutano wa chama cha madereva Tanzania, hasa madereva wa mkoa wa Njombe. Wamekutana leo katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe. Wamekutana kwa ajili ya kujadili changamoto kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikiwakabili katika majukumu yao ya kila siku. Madereva hawa ni wale ambao wameajiriwa na serikali, ni watumishi kama watumishi walivyo watumishi wengine. Lakini madereva hawa kwa kiasi fulani ama kwa kiasi kikubwa wameonekana kudharauliwa ama kutengwa. Wamekuwa wakiweka katika kundi fulani licha kwamba ni watumishi, lakini hawaonekani kama ni watumishi. Sasa wamekutana kwa ajili ya kujadili changamoto kadhaa, ikiwemo swala moja ambalo wanaeleza kwamba wamekuwa wakidharauliwa na viongozi ambao wamekuwa wakiwaendesha, wamekuwa wakidharauliwa na viongozi ama na kada nyingine za serikali. Sasa tupo naye Bwana Omega ambaye ni mweka hazina wa chama cha madereva Tanzania. Alikuwa ameeleza ni kwa nini madereva wa serikali wanadharauliwa na ni kwa nini hawaheshimiwi. Mambo mengi sana ameyazungumza, tumsikie.
Tukiwa na umoja, tukijenga chama chetu, hakika mambo yetu yatakwenda. Wengine hapa tunawasingizia wakurugenzi kwamba na matatizo, kumbe sisi wenyewe hatujawafikia wakurugenzi. Kuna madereva. Mimi nilikuwa dereva mkurugenzi, nimewaendesha viongozi ni wengi tu. Wengine tuliachana kwa sababu ya kuwa na misimamo. Mimi sijawa punda, ni binadamu kama wewe. Nitakupa sababu zangu na matatizo yangu, kazi tutafanya, lakini kwenye utu uwepo. Mwingine akiwa dereva mkurugenzi, basi amemaliza matatizo yote, si vocha zipo kila siku zinapita pale, 200,000, 500,000, milioni, anaenda Dar es Salaam atarudi. Wewe mwingine unapuyanga tu, ukienda hapa na ndio anasemaga tumchague kiongozi, huyu huyu anaweka hapa hapa. Kisa hawezi kusema kitu hata kama kuna hoja kwenda kwa mkurugenzi, anasema jamani kule msiende, unajua yule bwana. Kwanza jitambue wewe kama dereva. Haya masuala kwenda kumuonyesha mkurugenzi, dereva yoyote yule ni dereva wa serikali, anaweza kwenda kumuonyesha mkurugenzi. Mimi siku moja, ndugu zangu, niwape kitu kimoja. Wakati naendesha mkurugenzi nilipotoka nikaenda TASAF. Kuna dereva aliajiriwa pale, au ni wa muda mrefu kabisa. Siku alipewa gari mpya, anakwenda safari ya Dar es Salaam, wamekaa kikao. Eti huyu hajawahi kwenda Dar es Salaam, hawezi kule tena kuogopa mataa, ataenda kugonga watu. Kuna madereva wengine akasema tena ni kweli huyu bwana sisi kazi yake anafika tu kwamba anaenda Lupembe, anarudi hapa. Anaenda Lupembe, Makambako amefika hapa. Kwenda Dar es Salaam kule Iringa hawezi kufika. Madereva alikuwa anachangia hapa. Mimi nikasimama. Nikamwambia mkurugenzi, mkurugenzi sikiliza. Mimi nimeanza kufanya kazi na nimefundishwa na watu. Mimi gari ya kwanza kwenda na Dar es Salaam ilikuwa ni Suzuki. Nilikuwa naendesha makete pale. Ilikuwa Suzuki, tena afisa mipango. Nimekwenda aliyekuwa amekaimu ukurugenzi. Nikamwambiaje? Sasa ni kitu kimoja ambacho nilisema sasa mimi mwenyewe kwa kujiamini nikamwambia mkuu, samahani, huko mimi sijawahi kufika huko. Sehemu ambayo tunakwenda mkuu, naomba unionyeshe. Sasa hiyo sijali ndugu wangu, nitakuonyesha. Nakufahamu lakini Dar es Salaam. Anafika tu twende ofisi ya hazina. Here. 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 Nikarudi akasema huyu mtoto alikuwa ananidanganya. Tumekwenda naye vizuri kabisa. Lakini unafurahia matatizo. Nani aliyezaliwa Dar es Salaam? Nani aliyezaliwa Dar es Salaam? Tena si ajabu mwingine umezaliwa Rugenge huko, umekuja hapo kaenda mpaka kule. Sasa wewe ndio unampiga mwenzio majungu kwamba hawezi kufika kule. Wewe umetoka wapi Rugenge huko? Ndani kabisa kule. Kisa upendo haupo. Unataka maslahi yako binafsi tu. Ndugu yangu, acha. Ukiacha dhana hiyo, hata hiki chama utakipenda, utafika juu zaidi ya hapa. Leo hii tuna muda ambao unabadilika. Mnafurahia. Mmoja alinipigia simu. Omega, nasikia muda umebadilika. Nikasema hapana hujabadilika. Ha, mbona nimesikia? Nikasema utasikia wapi wakati unamwonyesha kiasi mkuu wa mkoa wewe? Mimi sijasikia bwana. Kwa sababu vikao alikuwa na kaidi, tukienda pale sasa mnajisumbua tu nyie, mtagombana na serikali nyie. Sisi hatugombana na serikali, tulikuwa tunatenda haki, tunafuata haki, tunaulizia. Tulikuwa tunagombana na serikali sisi. Lakini bahati mbaya sasa imekuja ile ambayo hatuwezi hatufurahii, limempata mwenzetu akatolewa. Jisikilizie simu. Siku hizi anaogopa, alikuwa anauza juisi pale, ukienda pale Kabwe pale. Alikuwa dereva wa rasi. Anauza juisi pale Kabwe.
Mahusiano na wenzio, tabia kwamba mimi ni dereva kiongozi, wengine madereva na hawamna kitu. Mimi nimewahi kwenda pa Dodoma, niligombana na madereva wenzangu, ndio kwa dereva mkurugenzi, nikawafuata madereva DC wamejitenga, wa kwa mkuu wamejitenga, wa mawaziri wakajitenga, nikawafuata pale ofisi za bunge pale. Nimepiga vimchembe kama kawaida yangu mimi. Nikaja nikasema hivi, nyewe wengine ni madereva wa nchi gani? Malawi, Burundi, mtuambie. Madereva wenzenu wote pale, nyie madereva hao mtawaacha hao. Utabadiliko utakuja huku chini. Acha dharau kwa dharau madereva wenzio kwa madereva, kwa sababu ukienda pale ndio wanacheza hii simu, wengine hivi simu hivi vya kuparasa hivi tulikuwa hatuvijui. Ndio anachezea hivi kamilioni moja wewe. Njoo kwa madereva wenzio, kana madereva wenzio, badilisheni madereva wenzio. Tunawaita hamtaki, mnasema hao madereva sisi, wewe mkurugenzi wapi naweza kuongea na dereva wa waziri. Hiyo element jamani, tusidanganyane, ipo.